Wewe mjinga sana wewe unajua. Una blaza nini? Wewe unajua kabisa unaharibu watoto za watu. Kwa hiyo una wewe pumbavu nini umpe nani hela? Yaani unajua kabisa sisi tunasomesha, alafu wewe unaleta ushenzi, ndio? Shika huku. Nadhani leo ndio itakuwa fundisho kwako pumbavu. Sasa unahesabu mwenyewe tunakutupa pale, sawa eh? Umeelewa vizuri? Twende. Unahesabu mwenyewe.
Mama.
Sawa sawa kabisa. Ni tulipokutumbukiza, tunaomba uimbe nyimbo zote zile ambazo ulikuwa unaimbaga mwenyewe kipindi uko shule.
Tena uimbe kwa sauti.
Wewe unajifanya unajua kuharibu watoto za watu wewe. Wewe unajua kuharibu watoto za watu. Nimekwambia imba pumbavu wewe.
Mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea, yanaogelea katika shamba kubwa la bustani.
Zamisha kichwa ndani.
Yanapenda kulia kwa kwa kwa.
Wewe unatuwesha maji, ndio?
Hapana.
Unatuwesha maji. Tutakutoa maji tukupeleke kwenye damu. Ogelea. Ogelea baba.
Ogelea, ogelea, piga mbizi.
Ogelea.
Ogelea.
Ogelea vizuri.
Mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba kubwa la bustani.
Wewe unajua kupiga misee watoto za watu wewe. Achana naye. Achana naye. Yaani hiyo inaitwa discipline tosha. Sidhani kama utakuja nyumbani tena wewe.
Twendeni. Twende baba.
Mtu mzima aibu hiyo.
Nashukuru sana. Mungu atawalipa tu. Fanyeni wajanja nyinyi. Nasubirini nyinyi. Taona manyonyo wakubwa nyinyi. Barida tu. Na sikomi kumfukuzia dada yenu. Kanaenda kwa mganga na kuja kuwatongoza familia nzima. Manyonyo mkubwa wewe. Kwa blaza mweusi kwa zambi.
Yaani pole sana ndugu yangu. Pole sana. Ni bora ulivyokutumbukiza katika dimbwi kuliko wangekudumbukiza katika bahari. Ingekuwa ni mtihani kwako, kwani miaka 30 ni mingi sana. Yaani miaka 30 ni umri wa mtu. Mtu anazaliwa na anakuwa na anafanya business zake na anapata wajukuu katika hiyo hiyo miaka 30 ambao uliotiwa wewe ndani jela.
Kwa hiyo ndugu yangu umeniita hapa au tumekaa hapa unicheke, uniseme, unisimange. Sijakuelewa bado.
Sio kama nakucheka ndugu yangu, kwa vitu ambavyo ulivyonielezea lazima nicheke, kwa sababu we umri wako na mambo yako ambayo unayoyafanya ni tofauti. Yote yanakwambia kwa mapenzi yangu, nakujali na nakupenda na nakuthamini sana ndugu yangu. Sitaki hivyo vitu ambavyo unavyofanya vikuelemee. Huu wakati tuliokuwa nao ni mgumu. Miaka 30 ni mingi. Utakuja kujutia nafsi yako, kwa nini miaka 30 nisifanye kitu ambacho cha maana? Ukaja kujutia. Sipendi ufanye kitu hicho, ila mimi nakwambia kwamba yule mtu uliokuwa naye hakufai. Jaribu kutafuta mtu mwingine ambaye atakayekufaa, kwani wasichana ni wengi ambao waliomaliza form 4 wako tu nyumbani, ambao wako tu nyumbani wanasaidia kupika, wanawasaidia mama zao kukaanga vichwa vya kuku na miguu ya kuku, kuliko vitu ambavyo unavyotaka kuvifanya wewe. Ni mwanafunzi ambaye anayesoma sasa hivi, atakuja kukupa shida katika maisha yako. Nakwambia kama ndugu yangu, nakuthamini na nakupenda na nakujali sana. Sihitaji upotee, kwani hata mimi mwenyewe utakuja kunipa shida baadaye, utakuja kunipigia simu. Wewe unahitaji kupotea ndugu yangu. Mimi nakushauri kwamba kwa mwenendo wako sio wa kutembea na yule mwanafunzi ambaye anasoma sasa hivi.
Atakutia majanga. Miaka 30 ni mingi, utatupa shida.
Sikiliza wewe nikwambie kitu sawa? Mimi yule mwanamke sasa hivi hadi moyoni mwangu kashaanza kunitoka. Kama ni miaka 30 basi hiyo miaka mimi sasa hivi nishaiepukana nayo. Sitaki tena. Na sasa hivi nikimwona napita mbali. Haki ya Mungu.
Kwa sababu bora upate kesi ya ujambazi ambayo umeiba ndani katika nyumba ya mtu, umeiba TV, deki, nini na vyombo vingine vyote vya ndani, ukaenda kuuza ukajua unaenda kupata hela, kuliko kumchukua yule mwanamke kupigwa miaka 30 ndani ambayo haina faida yoyote kwako zaidi ya kukubomoa.
Sana. Ushauri wako bwana Kitoroli nimeupenda sana, ila tu ujinga unaonifanyia sijaupenda.
Sawa, ila mimi napenda kukushauri vitu kama hivyo. Sio kama nacheka kwa dharau. Nacheka kwa vitu ambavyo unavyovifanya wewe ndugu yangu. Nakupenda. Yote anakuambia kwa sababu ya mapenzi.
Mungu sio Asumani, Mungu sio Juma Bonde.
My friend, how are you?
Sasa hapa kwenye Kiingereza hapa. Nashangaa unaweza kuongea Kiingereza kujua likazama saa 6 mchana. Kiingereza vibaya.
Kwa nini?
Sijui.
Niambie.
Samahani, unajua mimi wewe si ndo mwalimu wake Lili?
Ya.
Okay, vizuri sana. Sasa mimi kiukweli kuna vitu ambavyo vinanikereketa katika kichwa changu. Nikakaa chini nikatafakari, nikachukua kalkuleta nikaanza kupiga mahesabu jinsi ya kukutana na wewe, nikaja nikapata jibu. Nashukuru sasa hivi nimekutana na wewe hapa.
Niulize. Cool.
Ni hivi. Hivi Lili unapokuwa unamfundisha pale darasani, hivi anakuwa anaelewa vizuri kweli? Na masomo anamwingilia kweli akilini?
Really? 100%. Yaani namkubali. Namkubali kabisa. Yaani mpaka mwisho.
Okay, hapo nimeelewa, nimekupata vizuri sana teacher. Ina maana yule mimi ananifanyia makusudi, si ndio eh?
Kwa nini umesema hivyo? Kwa nini umesema hivyo? Hakutukana hapo.
Bora angenitukana. La hasha. Hajanitukana mie. Lakini jambo analonifanyia teacher ni la ajabu sana. I say Lili sio mwelewa. Mimi na imani sasa hivi nashangaa unavyoniambia kwamba Lili ni mwelewa. Lili mimi sasa hivi nisikufiche teacher, nina mwezi wa pili Lili namtongoza lakini anielewi. Juzi hapa tu teacher, juzi kati hapa kwao amenifanyia timbwi lilo.
We.
Wamenishika 1 2 3 pata yeah! Kwenye maji kwa nikaloa mwili mzima. Sasa ninachokitaka mimi hapa teacher, unisaidie jambo hili. Natia huruma. Mimi naona Lili sio mwelewa. Alafu sasa isitoshe teacher, eti kesho mna ratiba somo gani? Geography. Okay. Sasa hapo kwenye somo la geography teacher, mimi nataka nikushauri kitu kimoja, sawa eh? Mimi ninachotaka teacher yangu wewe usimfundishe somo la geography leo wala kesho. Nataka umfundishe somo la mapenzi. Mkalishe chini Lili, mfundishe somo la mapenzi. Yaani mimi ninapokuwa namtongoza, yani unamfundisha somo la mapenzi aweze kuelewa vizuri kwamba mwanaume akimtongoza amjibu vipi, eh? Mwanaume akiwa naye amuendo vipi, maisha kati ya Lili na mwanaume wake ambaye alimtongoza au bwanake mpya au akinikubalia mimi yanaendaje?
Si unajua msomi yule? Sasa iweje na kutongoza na
Mimi naandika.
wewe unaandika.
Yeye anasoma. Teacher, fanya hivyo, mfundishe somo la mapenzi, sawa? Akikubali, haki ya Mungu na kununulia boxer.
Piki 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 yani.
Sio pikipiki.
Siwezi.
Na kununulia boxer simaanishi pikipiki, na kununulia boxer nguo ya ndani. Tena nakutafuta ile yenye looks ile. Hata kama ukikonda unafunga na mkanda unavaa, safari inaenda.
Mimi akaunti hamna.
Sikiliza bwana, achana na lakini. Fanya hivyo bwana teacher, mimi nakushauri hivyo. Alafu matokeo yake utayaona.
Basi usijali bwana.
Fanya hivyo teacher.
Haya.
Umesikia? Mfundishe somo la mapenzi huyo. Teacher mwelewa. Unajua kama angekuwa mwanamke mimi ningemtongoza.
Basi kuna yule mwanaume nakwambiaga ananisumbua sumbua yule. Jana mchezo nilomfanyia hawezi kusahau. Yes, ana kawaida anatuma dada zake waje kumtongoza. Nikamwambia dada yake, mwambie kidogo baadaye aje nyumbani. Alivyokuja sasa yeye akajua hakuna mtu. Kumbe nyumbani kulikuwa na kaka, dada, wajomba. Nikamwambia nisubirie hapo hapo nje. Nikaenda kuwaita ndani, walichomfanya. Hey, wakamchukua nakwambia beba mpaka katika maji machafu.
Unasema kweli?
Yaani walichomfanya mpaka nimemuonea huruma. Unajua nilimuonea huruma eh? Japo ule mchongo nilimfanyia mimi lakini nilimuonea huruma.
Yaani ndo hapo ninapokupendea wewe ndo hapo. Yaani hapo tu. Hivi.
Lakini hivi yule mwanaume gani ambaye haelewi?
Nashangaa mtu hakutaki unang'ang'ana.
Ndio hapo sasa mapenzi kuna yanalazimishwa. Sasa namshangaa yule mwanaume. Unajua kang'ang'ana kama ruba. Lakini kwa hali ile sidhani kama atarudi.
Sasa hiyo ndo dawa yake. Na akiendelea kukusumbua wewe niambie.
Yaani Kwa staili ile hawezi.
Nitakachomfanya atasahau mbona.
Basi ndio hivyo. Sidhani, yaani sidhani. Akirudia yule mimi nitamwona sio muelewa. Yaani jamani wamemkomesha, unajua kumkomesha? Mpaka mimi mwenyewe nimemuonea huruma. Japo mimi ndo nilopangia ule mchezo.
Kwa hiyo umenifurahi.
Shoga yangu, jana wifi yako Ijumaa hajaja shule.
Wifi yangu Lili?
Eh, wifi yako.
Mbona mimi sina wifi anaitwa Lili?
Hey, una wifi. Wifi yako Lili jana hajaja shule.
Kwa mimi sielewi.
Uelewi kitu gani?
Lili huyu huyu namjua mimi.
Na hivi ninavyokuambia nahisi atakuwa yuko ana yani yupo tu ana round na kaka yako. Ah.
Sasa yule nitamchezea ngoma sindimba, yani nitamuonyesha na atalicheza. Unajua cheza sindimba, tena sindimba yenyewe la Kimakonde hasa. Mimi si ndo Tuma.
Haya, basi.
Hakuna Tuma mwingine zaidi ya mimi, nitamuonyesha.
Lakini ukae ukijua kwamba kaka yako sasa hivi anatembea na miaka 30 huko.
Hata sijali mama. Niachie mimi. Mbona nitamkomesha? Kama yule kakake yeye au kakangu mimi. Nitamkomesha. Sasa yeye ndio yeye, ndio yeye, ndio yeye, ndio yeye. Nitamkomesha vizuri sana. Hata usijali. Kaka ndio yeye. Yule nitamtafutia dawa moja tu nzuri tu tamu.
Haya bwana. Pole we. Lakini ndio wifi. Wifi yako Lili.
Anapigana kwa wifi yangu kwa kipi kikubwa mna unacho wewe? Hata mna shoga yangu. Usinichulie.
Hapa tusikujulia kati ndio wifi yako tayari tena kwa kaka yako.
Ai! Kakako atakuwa miaka 30. Subiri muone kama kapenda hajapenda. Tulieni mama, mtashuhudia mchezo mpo.
Ah.
Leo kutia hapa kwa swala moja tu na si jinginelo. Naomba wachane na kakaangu. Maana sasa kumtafutia matatizo makubwa tu tena sana. Upo. Ukijengea mwenyewe hapo ulipo mwanafunzi. Aya, kakangu kutia mimba, yeye aenda polisi tena, wewe enda na maisha yako. Miaka 30 jela. Anajaa debe lo. Wewe katuli, umetulia.
Umemaliza?
Sijamaliza bado nimeka kituo.
Sasa naomba toka hapa nenda kaombe kaka yako aachane na mimi, akikubali ndio utaachana naye. La sivyo siachani naye.
Kama wewe kakako wewe, kama kakangu mimi mtaachana. Na kama wewe umemzaa wewe hamtaachana. Upo. Kama hamjamzaa wewe mtaachana. Na nimeshakwambia.
Hivi wewe kwanza ulikwambia eti mtu ukiwa mwanafunzi ndio kutembea na mtu unapata mimba nani? Eh? Nipate mimba inakuhusu? Eh? Kuna matatizo gani? Mwenye kaka akosi wifi eh? Sasa kwa taarifa yako siachani naye. Upo? Utajaza.
Sasikia kwambia. Mimi nimemaliza. Yaani hapa nimefanyaje? Nimemaliza. Sasa kama unataka kujua kama nimemaliza au sijamaliza, nimeweka kituo, endelea naye. Nitakachokufanya utafahamu kabisa na wengine na wachana naye mara moja tu. Ukiendelea naye litakalokupata utakutana.
Tuma. Unajua kitu gani nilichokuitia hapa? Hujui? Lazima ushangae kwa sababu mimi sina kawaida kukaa nawe kupiga story namna hii. Kitu gani kilichokutoa hapa wewe kielele kama maharage anataka kuiva? Lili umemwambia nini wewe?
Kaka. Sasa jambo lingine gani? Kumbe kuhusu Lili tu. Sema kumwambia ukweli wake.
Ukweli gani uliomwambia wewe?
Kaka unafahamu Lili anasoma yule.
Haya, kama anasoma.
Hivi mfano tu mtia mimba kaka. Miaka 30 jela. Unadhania mazuri hayo?
Kwa hiyo Tuma, sasa hivi unanikosea adabu, si ndio?
Sio hivyo kaka. Mimi nakupenda kakangu, ndio maana yote nafanya kwa ajili yako.
Tuma, Hiyo tabia sipendi, sitaki kuisikia tena. Eti unaongea, hey, chini umeenda kwa nini chini na nini? Ah, wewe inakuhusu nini?
Sasa wewe kaka unaona mimi mdogo, nadhani akili zangu nazo pia ndogo, lakini naongea mambo mengine mazuri.
Sitaki mambo hayo.
Sawa, nimekuelewa.
Tumeelewa?
Nimekuelewa.
Sitaki kihelehele.
Haya, mimi naenda zangu. Kupata kama kule kuna
Nenda kafanye mambo yako huko. Ah? Unaelewa Kiswahili? Ala.
Mimi sitaki uchokozi.
Nimekuchokoza nini? Nimekuchokoza nini?
Mjomba wake Lili ananifuata mwenyewe.
Hebu kimya, kimya. Wewe ukoje?
Mimi sipendi uchokozi na wewe unajua.
Chokoza nini? Sina kusalimia na wewe.
Yale mliyofanya siku ile mnafikiri mazuri.
Jamani, kwani ile juisi ya ukwaju?
Lili, mimi sitaki uchokozi. Ananibaka.
Hebu kimya.
Sasa ananibaka nisiseme. Naomba njia nipite.
Nimekushika.
Unajua kazi yako kuchezea watoto wenzio tu.
Bwana, hebu pita. Nimekuchezea kitu gani?
Watakunchezea tu hapa mwenzio.
Nimekuchezea kitu gani? Kidagaa. Jamani. Halo. Haki ya Mungu.
hivi baba anafahamu kama Kale anatembea miaka 30.
Kaandika kwenye mkono miaka 30, anatembeaje nayo miaka 30? Kaweka kwenye bango amfanya.
Mwana anatembea na mwanafunzi.
Eh?
Eh.
Asalala. Anatembea na mwanafunzi jamani. Hivi mtoto huyu ana matatizo gani? Mtoto ana matatizo problem huyu. Yaani hii kweli ina maana yeye haoni pa kupitia mpaka apitie kwa polisi.
Sijui mwenyewe mwanao.
Maana kutembea na mwanafunzi ni kupitia polisi. Kuomba kibali cha kwenda kukaa gerezani. Mtoto ana matatizo gani? Mtoto nimfanye nini mimi huyu?
Baba sasa mwanao mwambie. Kwa sababu mimi namwambia na mimi mdogo kwake.
Haoni sehemu ya kwenda kama ana shida hizo.
Sijui mwenyewe mwanao.
Kama ana shida hizo, haoni mahali pa kwenda. Bora niambie hata mimi nimfuatie wanawake huko.
He?
Wapo tu.
Umletee.
Yeye angekwenda kule, kuna sehemu chungu mzima za kufanya mambo, unataka mambo haya, nenda sehemu hizo kafe huko. Sasa yeye anataka huko jela. Yaani ukienda kule Temeke kule Sokota unawakuta. Ukienda sijui kule Sudani kule kuna sehemu unawakuta. Ukienda sijui Lozana unawakuta. Ukienda sijui kule makaburini wanaita Kinondoni unawakuta. Ukienda sijui, kwa nini yeye sasa aanze kuwafuata wale wanaolindwa?
Hivi baba.
Wale wengine wale akienda kule hata wazazi wao wakamata, wapo karibu, wako mbali.
Baba.
Eh?
Huko na kokote tunapotaja kote kwema huko. Hata sio kwema.
Yaani kitendo chake anachokifanya sio kizuri kabisa. Yaani wale ukiwafuata wale ninaokutajia humo huko sijui Temeke kwa Sokoto sijui huko nakukutajia Lozana sijui nakukutajia huko Kinondoni sijui wapi oh hiyo sijui. Yaani kule wao wametulia kimya kabisa, wametulia. Yaani ukitokea pale ukionyesha tu kibali chao hela tu. Ukionyesha wanakupa kibali. Sasa kwa nini asiende kule wale hawalindwi na serikali? Mwanamke yoyote ananyanyuka anakuja hata kumwambia twende wapi, anakuja tu yani. Anakuja hata akikuona na hela, hata akubishi. Na walindi wale.
Hivi baba, mwanao namtaka kweli?
Wako huru kabisa. Anakwenda kuchukua wanafunzi wanaolindwa na serikali.
Baba nakuuliza, baba, nakuuliza hivi kaka huyo unampenda umpende?
Hey! Nimpende wapi?
Ndio maana
Mtu anataka kuletea balaa ndani, anachukua wanafunzi, nimpende nini?
hivi baba, huko kote unapotaja si salama. Huko si salama, huko si salama. Kwa
Kuna balaa gani hilo tunakwambia huko Walozana si wapi huko kuna balaa gani?
huko akaenda kupata ukimwi.
Walikwambia?
Walikwambia kinga sisipo. Walikwambia kinga hamna. Wale wako ofisini wanafanya kazi zao, kinga zipo. Wewe pale kazini unaenda kufuata hiyo. Huku anafuata jela huku. Huku anafuata, unamtaka kakako.
Nampenda sana kaka.
Au unataka kafanya kazi za bure huko? Kule nakwenda nachukua afu unatoka kazini asubuhi, wala unaenda kazini kwako.
Sina ubaya.
Wala uendi jela. Huko anakokwenda ndo yani wala bukuzi wala nakaa wale. Anasubiri pale wala afanye kama udadaga na kabisa na kabisa wala kaa wala nakwenda wenyewe wanaume. Yeye angeenda kule, kwa nini afanye hata angelijua mimi ningemletea kumnusuru mwanangu.
Yaani baba.
Miaka 30. Kwa nini?
Hivyo nampenda Kawile.
Ah. Mtoto nifanye nini?
Baba nakuuliza unampenda Kawile?
Simpendi.
Ndio maana namwambia aende huko. Na hicho kwa napenda ndio nikamwambia aende huko.
Hivi Manji, kwa mfano Mungu angekupa nafasi uchague. Yaani uchague wewe unataka uumbwe kiumbe gani? Wewe ungechaguliwa uumbwe nani?
Kiukweli hakuna hata kiumbe mmoja mwenye nafuu, wote wabaya.
Wewe Fina. Lili kote.
Lili sikalala ndani.
Amelala. Sawa sawa. Wacha apumzike. Kwa sababu anajua wajomba zake jinsi gani tunavyohangaika na anajua jinsi gani mjomba wake ninavyotafuta pesa. Anajua kitu gani anakifanya. Anapata muda wa kusoma na anapata muda wa kupumzika. Sio wewe ambaye ulikataa shule, ambaye kila saa unajisikia wivu kwa mwenzio.
Sasa masuala ya yeye kupumzika, mimi kufeli shule, kutokuwa na akili vinaingiliana vipi kwa mfano?
Wewe unamchukia mwenzio na ndio maana haya mimi nayaongea, wala nisingeongea. Mwenzio anasoma, sawa, na anajua kabisa ninaposoma ninachoka. Kwa hiyo sasa nipumzike. Anajua akiamka tu pale anaenda zake tuisheni. Sio wewe ukiambiwa kweli unakasirika.
Kwa hiyo sasa hivi mtu akilala na akili.
Sio hivyo.
Jamani, hebu kidogo ujue tuongee taratibu kwa sababu hizi kelele majirani wote wanazisikia. Je, akitoka tutafikiriaje sisi?
Wewe nao ushaanza kujisahau wewe. Naona siku hizi umeshaanza kujisahau.
Kwa hiyo kapumzika, si ndio? Kapumzika. Si kapumzika? Mwacheni apumzike.
Sasa enda wapi? Wewe Manji. Hivi unamuelewa wewe?
Fanya mishemishe zako.
Kama nilivyokuambia, mimi hapa nilipo mjamzito. Na unajua fika kama mimi mwanafunzi. Sasa sijajua tunafanyaje kuhusu hili.
Mimi na wazo. Mimi naomba hiyo mimba tuende tukaitoe. Na maana kusema lakini kwa sababu ninavyojua mimi mjomba wako na kaka zako. Mbona ataniua mimi? Miaka 30 jela hiyo naiona.
Mimi kuhusu swala la kutoa kwa kweli mimi siwezi. Kwa sababu unajua fika kutoa kuna madhara, kunasababisha unajua mtu unaweza ukafa. Au wewe mimi unipendi?
Sasa Lili kwani mimi sikupende jamani? Nimpende nani zaidi ya Lili? Eh? Okay. Mimi na wazo lingine. Sawa? Kuna kitu nataka ufanye. Je, upo tayari kukifanya hicho kitu?
Kitu gani?
Wewe niambie mwana wewe, nipo tayari kufanya hicho kitu. Wewe niambie tu, wewe si mpenzi wangu lakini.
Ndio niko tayari.
Upo tayari? Basi poa. Upo tayari? Basi okay, sawa.
Hodi. Karibu. Mdogo yupo?
Ili nakusikiliza.
Mimi nakupenda.
Eh?
Mimi nakupenda.
Yaani wewe unanipenda mimi.
Ndio.
Umesahau kama mimi na wewe type zetu haziendani?
Kwa hiyo hutaki au?
Hamna, nataka bwana.
Sasa
Sasa mimi nachojifikiria hapa, vipi sasa kuhusu wajomba zako wale, kaka yako yule? Maana wakija hapa akipita hapa akiniona si ndio atakuwa yale yale.
bwana wewe achana nao. Kwa hiyo nafikiri mimi siku ile mimi nilipenda ufanywe vile. Tatizo lako siku ile umekuja, wale walikupo ndani, mjomba alikupo ndani, dada alikupo ndani, sasa nafikiri pale mimi ningefanyaje? Ndio maana mimi nikazuga vile. Lakini mimi hata sijapenda wale walivyoenda wameenda kukumwagia, wameenda kudumbiza kwenye lile nani la matope, mwenyewe roho yangu ilikuwa inauma kweli.
Kwa mfano kambale kumkuta baharini ni nadra sana, au ruba kumkuta baharini, yaani inashangaza sana. Sasa wewe unavyoniambia mimi unanipenda, mimi nakuwa sikuelewi.
Bwana achana na mimi nakupenda bwana. Unajua kila siku nilikuwa nakaa tunawaza. Sasa vipi nikosa yani. Yaani nilikuwa naona uchungu wewe. Nilikuwa naomba Mungu leo kesho usipate mchumba hapa. Eh. Nakupenda bwana. Kwa hiyo umenikubalia.
Nafikiri mimi nina ujanja kukataa mama.
Asante baby.
Yaani mwili wote kama nimemwagia maji ya baridi.
Kweli.
Haki ya Mungu, mimi sina demu.
Kweli.
Binadamu wa kunguni mimi. Yaani wewe ndio umeweka historia katika maisha yangu, mwanamke wa kwanza kumtongoza akanikubalia.
Mbona mimi hata
Mimi ni Samboi eh.
wewe mwenyewe ujione.
Unajua kwa nini nimekubali haraka haraka? Nilikuwa naogopa kama yale. Subira yangu ndo hilo niponza. Ngoja ngoja naonekana zoba kwa sababu nilimpenda kweli. Mawazo mawazo yaliumiza moyo wangu.
Ah. Bwana achana na hizo mada bwana. Achana na hizo mada.
Kweli.
Kweli mimi nakupenda mpenzi wangu. Kwa baby ndo kama hivyo nilikwambia. Yule nimeongea naye kakubali. Eh. Sasa taanzaje kuchomoa wakati mchana na usiku alikuwa ananililia mimi?
Okay, umenifurahisha sana kwa hilo. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Aha, nataka nikupe zoezi lingine tena la pili. Najua wewe huwezi kushinda.
Zoezi gani tena hilo?
Sikiliza. Yaani fanya mambo yako yote unayojua wewe na ukalale naye mpaka asubuhi.
Hey. Mimi kulala naye siwezi bwana. Wewe si unajua yule mimi nimemkubalia tu kwa ajili ya tatizo hili, tena mimi nikalala naye wakati unajua kabisa mimi simpendi, mimi nakupenda wewe.
Sawa Lili, najua unanipenda sana. Ndio maana hata hili zoezi ambalo nimekwambia umeenda kulifanya kwa siku ya leo. Kwa hiyo ili hapa uweze kushinda.
Sasa kwa hiyo wewe uone wivu kabisa mimi nilale naye yule mpaka asubuhi.
Sawa Lili. Yaani lile tunafanya kwa maana, sawa? Ndio maana nakuomba ili zoezi ulifanye.
Danema. Kaka amerudi, njoo.
Kaka amerudi, mnaifanya mnajua sisi nini sijui slang za Kiswahili.
Kaka, shikamoo. Kaka, sina kusalimia wewe na maana unisikii.
Wewe nimetoka nimerudi unaniita kaka. Je, ningekuwa ndani si ungeniita Ronaldo?
Lakini kakaangu
Sasa hivi okay. Nataka nikuulize swali. Hivi akili zako zina akili kweli? Usinikalie kimya hapa kama naongea na nguruwe au naongea na mbuzi. Naongea na wewe. Kilichokufanya wewe utoe miguu yako mguu mosi mguu pili kwenda kurudiana na yule msichana kitu gani?
Tatizo moyo.
Moyo una nini wewe Kei?
Moyo umependa.
Mimi ndo ninapowashangaa Waswahili. Moyo kazi yake kusukuma damu, kupenda kielele, na hicho kinachokusibu wewe ni kielele chako.
umedumbukizwa kwenye midimbwi michafu. Yaani hauoni hata aibu.
Sikiza nikwambie Kei. Yule mwanamke sisi humu ndani hatumtaki. Labda utakapokaa na yule Mwanamke katafute sehemu ya kukaa naye humu ndani, hatutaki hata kusikia.
Bora umwambie ukweli.
Kwa sababu yule mwanamke na familia yao wote wana roho mbaya Kei. Kaburu na Soweto ndo wale jinsi wamekumwagia maji machafu, sijui wamekugaragaza kwenye tope, wamekutukana mbele ya rafiki zako, lakini hukomi. Mtoto mwenyewe kwanza mwanafunzi yule, kitu gani hasa unachokitaka wewe?
Kwa maana hiyo nyie leo mmekaa hapa ina maana mnanisema, si ndio?
Hamna anayekusema, tunakwambia ukweli.
Tunakwambia kakaangu, hatumtaki hata kumuona. Kwanza sura yake yenyewe hata haifanani na sisi. Haifanani na familia yetu. Upo kaka?
Naombeni mnioneshe na nyinyi mabwana zenu ili na mimi niwanyambu nyambue, niwaseme muone jinsi gani mtu kisemwa roho inauma.
Hapa hujawahi kusikia hata siku moja mtu kaja kukulalamikia sijui bwana yake, sijui anampiga, sijui anamsema. Hayo unayoyataka wewe ni mambo ya kujitakia Kei. Kitu gani haswa? Kwa nini haukui kiakili wewe unakuwa mwili?
Yaani nyinyi watoto wadogo mnakaa kabisa mnanisema mimi.
Dada, huyu limbwata ameshapewa hapa.
Atajua mwenyewe ajue ni mbwata ajue ni nini.
Hajielewi, hajui moja wala 12 hapa alipo.
Siku ya leo mkila humu ndani Mungu mjomba yenu. Nyinyi watu wawili nyinyi mkila humu ndani Mungu mjomba yenu.
Sikiza sasa nikwambie, maana naona sasa hivi vitu unavyovifanya tukikwambia ukweli unaanza kujishaua shaua. Sasa unataka kutupanda kichwani. Hapa humu ndani hamna mkubwa wala hamna mdogo. Kwanza sasa hivi ukubwa, zile herufi zile sijui wanasema ukubwa sijui umri sijui nini, zile namba ukubwa sasa hivi urefu, tutaona humu ndani nani mjanja.
Ndio maana yake.
Kama umeelewa utaelewa, hujaelewa kazi kwako.
Wananisema mimi kweli jamani mimi. Kupenda nimependa mwenyewe. Kusema mniseme mimi.
Kalali mie.
Wewe.
Wapi?
Kulala.
Msichana una aibu wewe. Jua kali lote inaenda kulala.
Jamani, nione aibu nimuone aibu nani wakati naenda kulala ndani kwetu?
Hata kama kwenu wewe saa hizi mapema yote uende ukalala, hata mshipa wa aibu huna.
Kwani tatizo nini?
Umepikiwa, umekula, unaenda kulala. Sasa ingia ndani, kachukua vyombo, kaa pale uoshe.
Sioshi. Mimi sioshi vyombo.
Alafu siku mbili sikuelewi, unajua wewe.
Unaelewa hiyo vina jinsia mbili mpaka usinielewe.
Kama mbako nakupeleka mbio, umtafuta kabisa mhusika utuletee hapa.
Hey! Bibi samahani. Na mimba wewe daktari umenipima, ukanikuta mimi na mimba.
Ulipolalia wewe mimi ndo nilikuamkia. Upo?
Sasa kama tumelala sehemu moja kwani usitoe vyombo vile uoshe? Maana ulipolalia wewe na mimi ndo nilipoamkia.
Unaonekana kabisa yani una dalili zote. Wewe mtu gani analala masaa 24? Mtu unasinzia kama teja. Sasa ndo hamna kulala. Kachukua wewe pale uoshe.
Sioshi.
Utaviosha.
Nakwambiaje? Mimi sioshi. Tena nina mashaka na wewe na wewe sio hata dada yangu, sio ndugu yangu.
Umejuaje? Wewe ndo sio ndugu yangu. Mtoto usikii kama mtoto wa dawa.
Sasa mimi hapa mwenzako mimi sina hata shilingi 10. Sasa sisi tunafanyaje?
Mimi nitalipa, wala tu usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Kama utalipa sawa. Tukifika pale guest mimi utanipa hela, nitaenda pale reception pale, nitalipa, watanipa risiti na kuletea.
Sasa hiyo risiti ya nini? Risiti ya nini?
Risiti zile risiti, yani risiti zile risiti.
Hamna, pale hamna risiti. Unajua tunafanyaje? Pale tunaenda mimi na wewe.
Ndio.
Tukishaenda tunalipia, tukishalipia tunapewa chumba tunalala. Hamna risiti pale.
Ila mwenzako mimi sijazoeaga kulala guest, yani nikilalaga guest mimi yani naota ndoto za ajabu ajabu. Pale namkagaga saa 6 mchana.
Sio nataka niambie tutaenda kulala. Na unajua kabisa nyumbani kwenu mbali, mimi na dada zako watatu tuelewane.
Basi sawa, kama ni hivyo mimi nimekubali. Ila ndo unaenda kunitoa kwenye makaratasi kwa sababu mchezo sijawahi hata kufanya yani.
Basi hata usijali.
Naonaga kwenye video tu.
Basi hata usijali kuhusu hilo. Usijali tena. Na leo umependeza leo mpenzi wangu.
Mie unajua kuna vitu vingine vinafanana fanana.
Wewe.
Kuna zali la mentali, kuna zali wa Diamond yule, afu kuna zali ambayo limemtokea kidogo, AK Baba Taina fule Baba Tifu.
Kwa hiyo lizalana?
Ili zali la kidogo hili. Yaani ndio unaenda kunitoa kwenye makaratasi mwenzio. Haki ya Mungu sijawahi kufanyaga hivi.
Basi twende bwana.
Kwa mara ya kwanza wasikilizaji pale.
Twende basi.
Haya.
Wewe Cristiano Ronaldo usifananishe na wachezaji wote wewe.
Semaje?
Ule kaka anacheza nini yule?
Sasa kaka nini?
Sasa unataka kuniambia yule kaka anacheza nini?
Sasa hivi wewe
Sasa Arsenal
Kwanza sasa hivi
salama.
Uncle Mkwizu leo mwanao hajalala humu ndani.
Wewe. Huyu mjomba wangu mimi mjomba lini?
Hajalala humu ndani.
Umeasikia haya? Umeasikia haya?
Anko, kama mimi na mimi uongo, nenda chumbani kwake. Kachungulie, begi la shule lipo, uniform zake za shule zipo. Yeye mwenyewe tangu jana usiku sijamuona.
labda umejaribu kupiga namba yako kama ipatikani au?
Nimpigie nimsumbue?
Hilo sio jibu la kuniambia. Wewe ni jibu, umepigia namba ipatikani au vipi?
Sio mpigia kwa sababu yeye ni mtu mzima anajielewa.
Yaani mimi najitahidi nauza maembe sokoni mimi. Sawa? Najitahidi mimi nauza mpaka viatu mtumbani. Yote nijitahidi niweke pesa nimsomeshe mjomba wangu aende shule. Lakini kumbe anafanya ujinga, anionee huruma hata mimi. Ajue mimi nahangaika kiasi gani. Eh? Nahangaika natafuta pesa, yote nimsomeshe mjomba wangu mimi. Lakini kumbe yeye anafanya ujinga na ufiolo.
Haya maswali mengine ilibidi usituulize. Haya maswali ibidi ujiulize wewe mwenyewe na ujibu wewe mwenyewe. Kwa sababu mimi nikiongeaga wasema oh, wewe una roho mbaya, unamchukia mwenzio, sijui una wivu. Sasa leo hilo
Bwana mimi leo akirudi leo, yaani ukweli mimi namzibua. Yaani leo nitamzibua.
Eh? Mnafurahia hii hali manake.
mimi sifurahii.
Sasa mimi akirejea leo namtafuna mbichi mbichi. Yaani namtafuna mbichi mbichi, nasema ukweli namtafuna. Nadhani mimi huyu akirudi leo namtafuna mbichi mbichi leo.
Ehe baba, nakusikiliza baba.
Ndio hivyo.
Unajua we mtoto, mimi nasemaje? We mwanangu kiboko. Unajua wewe, yaani upo kama babu yako. Babu yako bwana alikuwa mjanja bwana, sio kulalalala. Kwa sababu umeniletea kitu nikajua huyu anakuja kutaka ushauri, anataka nifanye nini. Kumbe umekuja full magazine, ameshajipanga.
Unajua baba, siku zote kama mtoto wa kiume hajaleta kesi nyumbani, huyo hajakamilika.
Ah, pumbavu mkubwa. Yaani unaonekana wewe ni pumbavu boya. Siki watoto wapumbavu wengine hapo bwana. Unaleta kesi ya maana, unaonekana kabisa wewe ni shabaha. Hata kurusha jiwe haliwezi kukosa mti. Unaonekana wewe kweli mwanaume kamili. Kwa hiyo baba, nataka kuniambia kwamba wewe unamzungumzia
Kidogo anakaa hapo bwana.
kidogo mtoto hapo.
Ah, mdogo ndo huyo huyo.
Mweupe. Mtoto yule bwana alivyokaa mambo yake tofauti kabisa. Yaani hamna kitu kama mbuyu.
Yaani kama tikiti la msanga.
Aliyosema mbuyu ukakatwa mbao hata siku hii. Ndio mtoto yule mtoto ni boya lile kweli. Babu yako bwana alipokuwa ananiambia yaani mambo yake yalikuwa moto chini. Babu yako alikuwa moto chini. Akisema neno lake alipingwi. Wewe baba hivyo hivyo. Umechukua vitu alafu vile vile ukasukumia mtu. Ile toto boya. Ukitoa utasema kazi za kaleti, kumbe boya hamna kitu.
Kumbe hamna kitu.
Na nasema hivi. Mtoto kama anajifungua. Unajua mtoto kusema kweli kapendeza. Sasa lakini sisi mwanangu bado sifa. Sema iliyotokea haraka haraka ndio tatizo. Lakini akijifungua yule. Kama anajifungua tunafika mahali kabisa na kuoa mtoto ili haraka haraka. Kufika pale kuoa kabisa. Sio kufanya mchezo mchezo.
Sio kuchelewa, kuchelewa tena huko.
Kwa baba wala hakuna mwingine mtau. Hakuna mwingine. Mwanangu mtoto wa kiume inatakiwa hivyo.
Ngoja vile vile.
Sasa unatumbushi wewe. Tena watumbushi mbaya. Huwa nayo pati yako kamati. Manji! Njoo na mjomba Mkwizu. Malazi yenu yamerudi.
Shikamoo. Cheki kwanza alivyonyorodoka. Sasa ni kukua dawa. Unatoka wapi sasa hivi? Hivi nilivyokufundisha mimi wewe?
Nimetoka kwa rafiki yangu mjomba kule, ninaenda kujisomea sasa muda umeisha ndio maana nikaamua kulala.
Sasa huo unatoa taarifa. Wenzo hapa tumekaa tumepanga, tunataka tukakutangaza msikitini hivyo. Tuanze kuhangaika kukutafuta. Tunasema huyu mtu kalala wapi?
Sasa Mimi wakati naondoka hapa sina hata haja kweli.
Hata simu unazimaga upatikani. Kwa nini?
Hamna kaka, simu yangu ile unajua betri mbovu.
Sasa wewe unatoa taarifa kwa sababu masuala kama haya wenzetu tunaishi kwa pressure. Wewe. Wewe Lili wewe. Wewe Lili. Atakuwa anaumwa huyu malaria.
Malaria.
Au umekula vitu vya watu huko ulipoenda, umekula kula mavitu umechanganya usikute.
Hizi change anarudisha.
Hebu sogea.
Chips alizokuwa anakula anarudisha chips zake.
Wewe una nini? Eh? Unajisikia vibaya?
Huyu ana mimba anko.
Lili una mimba? Lili, wewe mimi nakuuliza, una mimba?
Sina mimba, sina mimba.
Eh? Wewe nakuuliza wewe una mimba? Eh? Una mimba?
Wewe useme. Dalili zote anazo huyu, dalili zote anazo.
Lili una mimba Lili? Na naongea na wewe, wewe una mimba? Una mimba?
Sasa wewe si useme tu.
Wewe. Ah.
Mtoto analala kama kono.
Wewe. Lili una mimba? Pesa zangu mimi nazogharamia kulipa karo ya shule, nahangaika nakupa matumizi ya shule yote. Inafikia hatua ya matumizi yote, pesa zangu zote zimeishia tumboni, si ndio?
Anko, subiri kwanza.
Vipi hiyo mimba ya nani? Hiyo mimba ya nani?
Mwacheni.
Wewe niache kwanza, niache. Hujui pesa ninazogharamia ni pumbavu. Hiyo mimba ya nani? Eh? Mimi namuua huyu wewe.
Anko, subiri basi.
Mimi na wewe unanizuia.
Hebu subiri kwanza. Lili, ulikuwa tuna somo gani? Unaona hii practical.
Hizi ina maana basi wewe unafurahia. Basi ungebeba wewe hiyo mimba.
Sasa nafurahia vipi?
Eh?
Wewe usioni?
Ungebeba wewe tumboni mwako. Hivi wewe unajua gharama hivi wewe. Wewe unijui wewe, nitakutafuna mbichi mbichi. Hiyo mimba nani mtaje?
Sasa
Kidogo ndo nani?
wewe hujui ndio mpiga majibu ya maji yule.
Ah, kwa hiyo siku ile mlikuwa mnanienjoy. Mnatupiga picha sisi tunahangaika kumbeba yule, kumbe wakati huo unakunywa unacheza huko, si ndio? Twende nipeleke huko.
Kwa hiyo hata Magufuli hajaja kuniulizia. Lakini nilikuwa na point naye Magufuli.
Babu, twende. Wewe, njoo. Wewe. Njoo. Nakukumbuka sana wewe. Njoo hapa. Hajaeleweka. Sasa kijana, naomba tuongozane moja kwa moja mpaka salamu ya nini?
Lakini salamu kwanza, lakini kakaangu.
Salamu ya nini wewe kigoli, nyamaza pumbavu wewe.
Lakini mmekuja ugenini lakini
Ah, ugenini alichokifanya ndugu yenu unaona kizuri? Eh?
Kafanya nini wewe yetu?
Ah, kafanya nini? Kamtia mimba mjomba wangu. Wewe unadhani vizuri kiswala kama hili? Kijana, nataka kujua kwa sababu gani umemtia mimba mdogo wangu?
Ha!
Mjomba wangu.
Yaani wewe kaka unavyotantalila hiyo mimba kama umepewa wewe.
Aha, sasa ndio utajua kwamba nimepewa mimi au katoa huyu baada ya mtu huyu kwenda jela miaka 30.
na angepewa yeye ingekuwa.
Ah, angepewa mingi kuwaje? Ndio utajua sasa amepewa huyu au nimepewa mimi.
Alafu wewe mbona hivyo?
Kijana, naomba tuongozane moja kwa moja mpaka kituo cha
Brother. Mimi toka nimezaliwa sio kusikia mimi nimemtia mtu mimba.
polisi.
Mimi tabia hiyo sina wala sijaanza mimi.
Kivipi ilikuwaje kuwaje kwa huyu?
Hapo ndio umeuliza swali zuri brother, sawa? Nakumbuka jana mnamo mida kama saa 10 hivi jioni alinipata mwenyewe. Sikumuita. Alivyoniita akaniambiaje, kidogo mpenzi wangu, leo nataka twende gesi. Mimi nikamwambia hela sina. Akaniambiaje, yeye mwenyewe atalipa. Nikamwambia poa twende, tukaenda. Tumefika pale gesi kanivua viatu. Mimi namwangalia tu brother. Akaja kanivua socks, mimi namwangalia tu. Akaja kanivua bukta yangu mimi. Mimi namwangalia tu. Akaja kanivua boxer. Yaani namwangalia tu brother, akanitoa na shati zangu.
Kabaki kama ulivyozaliwa.
Nikabaki kama nilivyozaliwa.
Aha. Kwa hiyo kilichofuata baada ya hapo?
Muulize yeye amalizie part 2.
Aha. Wewe unamjua? Wewe unamjua?
Ngoja kwanza brother.
Wewe.
Lakini sikiza nikwambie kaka, vitu kama hivi vinaongeleka.
Vinaongeleka eh?
Tuongee tuyamalize.
Ah, basi hiyo mimba ichukuliwe mahamisho kwako.
Ile
Subiri kwa brother tuongee.
Nataka nisubiri nini?
Ngoja kwanza brother nikwambie kitu, sawa?
lakini kaka, haya yanaongeleka.
Wewe naomba unyamaze dadangu.
Subiri basi brother. Hivi wewe unavyojua mimba na gorofa ipi yenye thamani?
Unanipa mifano ya kipumbavu.
Ah, nijibu swali, mimba na gorofa ipi yenye thamani?
Sijui.
Gorofa ndo lina thamani, lakini watu wakiuziana gorofa wanakaa chini wanaongea.
Eh. Aha,
Mimba mtu bure anaweza akakupa, lakini gorofa hawezi kukupa bure.
basi twende tukaongelee kituo cha polisi. Sawa eh? Twende. Wewe usinishinde nguvu.
Kaka.
Usinishinde nguvu nakwambia.
Pensi kaniuzia toni mpya.
Twende huku.
Dada, na nyinyi twende mwashike hawa kama.
Bwana niambie.
Niona safi vipi?
Vipi bwana?
Bwana safi kwa kweli. Na siku hapo.
Salama
Haonekani.
lakini sio salama sana kwa sababu jamii wana na nikasema mwenzangu hapa kidogo atakosa mwelekeo kwa sababu ataanza kupoteza sifa. Na matatizo yakikupata wewe yamenipata mimi, yakinipata mimi yamekupata wewe.
Sana.
Na wakati huu jamii inajua
Umoja wetu.
liwe zuri liwe baya,
Umoja wetu kweli.
kwa kilichotokea ni kitu ambacho jamii inashindwa kukuelewa kabisa, mpaka shetani mwenyewe anakasirika. Mungu je, binadamu wamekasirika eh? Unajua ni tabia ambayo mimi siamini ukashirikiana na mwanao kufanya uhalifu wa namna hiyo eh? Eh?
Unajua wewe mwanaume unapoongea kitu fafanua bwana.
Imeniaini mie kabisa eh?
Sasa unaongea ongea kama meza pocha hapo.
Ndio nafafanua kwa sababu amefanya kitu cha ukatili mno. Bora angefanya ukatili simba mla watu, sio wa Msimbazi, mla watu ule wa porini eh? Tabia mbaya chafu, umenisalilisha mpaka mimi wakiniona mimi kama amekuona wewe. Roho mbaya sana hiyo.
Kwa hiyo
Mlichokifanya mwanao nakiona kizuri kidogo, ndio kakamatika na polisi makesi mala nini ndani, kafungwa huko kuja kufuatilia sana, kumbe mwanao. Ila mkafanya njama, mtoto wa watu akasherekea jela,
kwa mimi ndo nimefanya mwanangu bwana yule, yaani ana kipaji.
mpaka mtoto wa watu
Sikia?
kipaji kuwapa mimba watoto wa watu, alafu na kumtupia mpira mwenzako
Yule alishafanya kazi yake mapema, alishaacha. Alijua huyu ni mwanafunzi anafanya makosa akamwacha. Mimi kanihadithia yote bwana. Nimemhoji. Lakini yule mwingine yule mtoto si ndio anajifanya wewe unamtetea.
kukamsifu.
Yeye akaona mwenzake acha mjinga. Yeye si akaenda kubeba kinyesi kile. Mzigo wa kinyesi. Akabeba mgongoni. Tayari nimempasukia. Sasa wewe unataka afungwe mwanangu. Afungwe mwanangu, mwanangu alishaacha.
Yaani mfanye makosa nyinyi na mwanao, mkamtupia mpira mtoto watu, amefungwa jela huko, kateseka, wakati sio yeye.
Mwanangu mtaalamu.
Yule kadogo sio yeye.
Anasema mwanangu mtaalamu.
Mtaalamu kufanya hivi ndio malezi yako eh.
Kukwepa mambo ambayo naona atakuwa mabaya mbele yake. Yule kwa nini aliingilia kati mambo hayo? Yeye alimwona mwenzake mpumbavu aliwacha. Sasa wewe usije na lawama zako kunijia mimi. Sawa?
Kwa maisha yako yamebadilika, unaanza nayo maisha ya kihuni huni eti.
Yamekuwaje? Natembea kichwa chini miguu juu mimi. Wewe bwana tuheshimiane.
Halo.
Tuheshimiane. Usiniambie maneno ya ajabu ajabu hapa.
Samahani sana. Unakokwenda kwingine.
Mimi nakokwenda pale pale, tusikie. Niende kwingine wapi?
Mimi bwana, mimi siwezi kuambatana na mambo ya kijinga kama hayo na wewe.
Na mimi siwezi kuongea na wewe mambo kama hayo nikakusikiliza. Wewe ni mpumbavu.
Umejishushia heshima.
Kwa hiyo unasemaje?
Tena nakubomoa kabisa heshima.
Potelea mbali. Potelea mbali. Usilete mambo.
Konono uko sawa hapo.
Ukionana na mimi nieleze mambo ya kueleweka. Kwa hiyo akafungwe mwanangu na kuuliza.
Wewe ni uhuni au mmeshirikiana?
Unasema?
Hamjashirikiana? Au mmeshirikiana?
Yaani mimi ni wewe nataka tushirikiane na mwanangu mimi.
Sasa kama namsaidia?
Wewe bwana tuheshimiane bwana. Yaani unanitukana matusi haya.
Kama namsaidia?
Haya ni matusi nasikia.
Hey, alo.
Shirikiana na mwanangu mimi.
Alo, usinivute, mimi sijakwama.
Yaani mwanangu tushirikiane.
Mimi sijakwama.
Mwanangu tushirikiane na kuuliza.
Hiki kiangazi mimi sijakwama.
Sasa kama wewe hujakwama na nitakuvuta hivyo hivyo, akili zako zimekwama.
Mimi sio gari bovu.
Wewe hujakwama, akili zako mbovu zimekwama.
Sasa kwa nini mnanichangia kama na nguvu?
Wewe na kuchangia na nani?
Na irungu.
Wewe chini.
Siweka rungu.
Ngoja nikupe semina.
Bana, weka rungu kama na nguvu.
Ngoja nikupe semina. Njoo, unakimbilia wapi?
Vua blausi basi kwanza.
Unasema?
Unataka gomvi na mimi? Weka blausi hapa.
Nani kavaa blouse? Hii blouse.
Sio blausi.
Hii blouse.
Wewe mkandarasi.
Ukijika kijinga hicho.
Ah, mkandarasi.
Sasa wewe.
Aha. Aha.
Unajua wewe.
Unakamata penye hasira eh?
Na nakwambia nitakuumiza kweli, umesikia?
Hapa ndio penye hasira unajua.
Umefika hatua umenitia hasira kweli. Wewe mwanangu mimi shirikiana naye mambo hayo. Mimi nienda chungu kimoja na mwanangu.
Kama na nguvu niachie, tuzichape.
Njoo huku, njoo nikupe semina.
Kama na nguvu niachie tuzichape.
Ah, nakuachia unasemaje?
Niachie tuzichape. Kama mwanamke njoo.
Unasema?
Kama wewe mwanamke njoo.
Unasema mwanamke? Hebu sema.